Yehoshafat alikuwa amemtembelea Ahab, na Ahab alikuwa na nia ya kwenda kushambulia nchi fulani. Kwa hivyo akamuomba yule Yehoshafat washirikiane katika kuipiga ile nchi. Na kabla walikuwa na njia zao za kuwasiliana na Mungu kabla ya kushambulia, ya kwenda katika vita. Kwa hivyo wakaamua kuwaita wale ambao walikuwa ni manabii ili waweze kuwaeleza kama ingefaa wao waende katika vita, na hata kama wangeenda vita, kama wangeweza kushida. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba Bwana akasema. Kwa hivyo katika wakati huu huyu Ahab alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amemkasirisha Mungu sana sana sana. Manake alikuwa amefanya mambo machafu sana katika nchi ya Israeli. Alikuwa amemuoa mke ambaye alikuwa ni mke wa kimataifa, na yule mke alikuja na miungu ambayo iliweza kuabudiwa pale katika nchi ya Israeli, na hata ikafanyika ile dini ikafanyika dini ambayo ilikuwa dini rasmi katika nchi ya Israeli. Pia tunaona ya kwamba kwa hivyo akalete dini ambayo ilikuwa ni potofu, na ikawa sasa ile dini ilikuwa sasa wana wa Israeli wale miungu ndio waliokuwa wakiabudu. Kwa hivyo ile dini ikawa sasa ndio rasmi, ndio sasa ilikuwa inatumika pale Israeli. Jambo la pili ambalo Ahab alifanya ni kuleta ufisadi katika nchi ya Israeli. Tunamuona akichukua kipande cha ardhi cha mtu ambaye alikuwa tu ni mtu wa kawaida ambaye alikuwa anaitwa Nabothi, na hatimaye akaweza kuuawa. Uongo ukafanyika. Nabothi akauawa na nchi na ardhi yake, kipande cha ardhi chake kikaweza kuchukuliwa. Kwa hivyo alikuwa ni mtu mbaya, mtu mchafu sana. Na kwa hivyo alipokuwa akipanga hii nchi, hii vita, naye Mungu alikuwa na kikao pale mbinguni. Alikuwa na kikao pale mbinguni, na kile kikao kilikuwa ni cha nini? Alikuwa ameitisha kikao ili aweze kumjadili Ahab. Na Biblia kama tulivyosema katika kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Pili, sura ya 18 mstari wa 19, Biblia inasema hivi: Bwana akasema, ni nani atakaye mdanganya Ahabu mfalme wa Israeli ili akwee Ramoth Gileadi akaanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu hivi. Akatokea pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya Bwana, nitamdanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani? Naye yule pepo akajibu akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo vinywani mwa manabii wake wote. Akasema, utamdanganya na kumdiriki pia, ondoka ukafanya hivyo. Kwa hivyo pia tunaweza kuona pepo ana nguvu na hata ya kuwadanganya na hata wafalme, ya kuwadanganya na hata wafalme. Kwa hivyo shetani ana nguvu za kupenya kila mahali. Anaweza kupenya hadi katika ikulu, mahali wafalme wanakokaa. Anaweza kupenya hadi makanisani. Anaweza kupenya hadi katika nyumba za watu. Anaweza kupenya kila mahali. Kwa hivyo huyu pepo akawa sasa amekwenda kuongea akitumia midomo ya manabii, na wote wakasema, manabii wote walienda wakasema ya kwamba wao, yeye Ahabu na Yehoshafati wakienda katika vita watakuwa washindi, lakini ulikuwa ni uongo, hawange shida. Mmoja tu, mtu mmoja tu ndiye aliyekuwa aongee ukweli, nabii ambaye alikuwa anamwabudu Mungu kwa kweli na haki, ambaye alimwambia wewe enda, lakini ujue hautaweza kushida. Lakini hakuweza kumsikiliza, manake alisema atiwe gerezani, atiwe gerezani hadi atakaposhida. Na hakika alipoenda hakushida na aliishia kuuawa. Kwa hivyo mapepo yanakaa kila mahali. Katika kitabu cha tumeshasoma haya yote, na kwa hivyo ndugu zangu na dada zangu, nataka ujue ya kwamba mapepo yako kila mahali, na mahali tu ambapo unaweza kupata usalama, mahali ambapo unaweza kupata usalama ni kule kuamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na hatimaye ujiunge na kanisa linalomwabudu Mungu kwa kweli na haki. Hatimaye utafanyiwa yale mambo ambayo makanisa yanafanya. Kwa hivyo ukiwa sasa uko na ule ushuhuda, umetubu dhambi zako zote na uwe na ushuhuda, utafundishwa na kisha baadaye utabatizwa. Utabatizwa. Na kubatizwa ni kuweka mkataba na Mungu. Manake pale wakati unapoingishwa pale majini tunasema umekufa pamoja, umekufa katika dhambi, lakini baadaye umefufuka katika Kristo.
Kwa hivyo unafufuka na unakuwa unafufuka katika Kristo. Yaani inamaanisha kwamba sasa umetokea ukiwa kiumbe kipya, kiumbe kipya ambacho kimeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hivyo baada ya hapo utapata mafundisho ya kweli, utafundishwa Biblia, utafundishwa neno la Mungu, utaweza kulijua, na wakati unapoingia katika majaribu utakumbuka jinsi Biblia inavyosema. Manake Yesu alipokuwa ako kule nyikani anajaribiwa na shetani, shetani alikuwa anamwambia Biblia inasema, naye Yesu anasema Biblia inasema. Kwa hivyo ukilijua neno la Mungu utaweza kupigana na maovu yote ya mapepo, majini na mashetani, pamoja na shetani mwenyewe. Shetani mwenyewe hatakuweza, mapepo hayatakuweza, majini na mashetani hayatakuweza. Manake yule ambaye atakuwa ndani yako, yule ambaye atakuwa naishi ndani yako ni yule ambaye mapepo, mashetani na majini yakimuona yanatetemeka. Kwa hivyo ukikemea mapepo, ukikemea mashetani, ukikemea majini yanapotea. Kwa hivyo baada ya kuokoka tunakuwa washindi na zaidi ya washindi. Maanake Biblia inasema ya kwamba tunapomwamini Mungu tutaweza kuwa washindi na zaidi ya washindi. Kwa hivyo tumuishie huyu Mungu wetu ambaye ni Mungu wa baraka, ambaye ni Mungu wa ushindi. Pale Yesu alipofufuka na kukaa katika kiti cha enzi chake baba yake, akawa sasa amekuwa Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana. Kwa hivyo sisi pia tunajivunia kuwa wana wa Mungu. Manake wakati tunapookoka tunafanyika kuwa watu wa Mungu, tunafanyika kuwa watoto wa Mungu kama vile kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana inavyosema. Kwa hivyo wale ambao walimwamini huyu Kristo walifanyika kuwa watoto wa Mungu. Kwa hivyo sisi tayari tumefanyika kuwa watoto wa Mungu, na unajua baba na watoto wake. Kazi ya baba ni kumlinda mtoto wake, ni kuwalinda watoto wake, ni kuilinda familia yake. Naye Mungu kazi yake ni kutulinda sisi kama watoto wake. Kwa hivyo Mungu awabariki na awatendee mema, aendelee kuwahifadhi katika hifadhi zake, aendelee kuwalinda kutokana na mapepo, majini na mashetani katika siku zote za maisha yenu na pia katika maisha yangu. Mungu wetu atubariki. Shalom.